Hello mtazamaji wa Mbengo TV bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na kaka yetu ama mchungaji Masanja Mkandamizaji. Hii bwana ni baada ya kupokea ubalozi wa carpet, na yeye ni mmoja kati ya mabalozi ambao siku hii ya leo amefanya uzinduzi ambao shughuli rasmi itakuwa tarehe 30 kuanzia hapo, si ndio? Yes. Pongezi kwanza kwa.
Nashukuru sana, asanteni sana na nyinyi hongereni pia kwa kazi.
Sisi tunasema asante. Imekuwaje mpaka umeaccept kuwa balozi? Sijawahi kukuona kwenye haya mambo kabisa.
Okay, kwanza mimi na hawa watu ambao unaona wanatuletea bidhaa nzuri za Amal Carpets, tumekuwa tukifanya nao kazi miaka mingi, labda nafikiri inafika miaka 10 na tangu tumeanza nao kufanya kazi kwenye product mbalimbali zingine. So wakati wamekuja na Amal Carpets ilikuwa ni issue rahisi tu, kwa sababu haikuwa issue ya kurudi mezani kuongea. Sisi ni familia, tumeishi kwa pamoja zaidi ya miaka 10 na hawa ndugu zetu tukifanya biashara pamoja. Kwa hiyo ilikuwa issue rahisi anyway. Na tukio kama hivyo unavyosikia la Amal Carpets, nikilifanya nalifanya kwa moyo sana, kwa sababu imekuwa familia yetu kwenye upande wa biashara. Yeah.
Lakini sijawahi kukuonaga ukikubali kuwa balozi wa mabalozi tofauti tofauti. Kwa nini Amal?
Sio kwamba sijawahi kukubali kuwa balozi, ina depends tu na mikataba, kwa sababu mara nyingi kuna baadhi ya biashara ambazo wangetamani niwe balozi wakati mimi tayari ni balozi wa biashara kama hizo au zinahusiana na hizo kwenye engo nyingine, kwa hiyo inasababisha nishindwe kuzifanya hizo. So zile ambazo zikija ambazo unaona kabisa zimekaa upande wangu utazifanya, lakini pia unaelewa mimi ni mchungaji, kwa hiyo siwezi kukubali kufanya baadhi ya bidhaa. So na bidhaa na bidhaa naweza kukubali kuwa balozi kwa ajili ya bidhaa hizo, lakini kuna zingine inashindikana tu kutokana na kile ambacho mimi naamini. Yeah.
Sawa sawa. Mimi niseme pongezi sana kwako kwa kuwa mchungaji bora ambaye ni kijana, lakini pia unawaasa vijana wengi sana. Pongezi sana kwenye hilo.
Nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru.
Lakini tukitazama Tanzania yetu, vijana wengi sana wamekuwa wakipotea. Wengine wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya, wengine wanajiingiza kwenye hivi. Hivi nini unaweza ukawaambia kwenye hilo?
Mimi naweza kuambia vijana watumie tu akili kuchagua njia sahihi. Unajua ni vigumu sana kupitia clip hii kumuonya mtu akabadilishe tabia, unaelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri vijana wanachopaswa kuelewa ni kwamba wao ni wazazi watarajiwa. Kuna watoto watatokezea kama bado hawana saizi, au kama wanao wajua watoto wanawategemea wazazi ku make sure wamewapeleka shule na vitu vya namna hiyo. So wewe unavyopotea kwenye direction saizi unahatarisha sana hiyo jamii ya watu wanaokutegemea. Lakini wewe unajua ukiwa kijana unao wazazi ambao wazazi pia huwa wanatuangalia kwa macho mawili, sisi watoto wao, unaelewa? So pale unapofanya vitu ambavyo havifai, sio tu unajiumiza wewe, lakini unao wazazi nyuma ambao wanasikitika. So kuna blessing kutoka wazazi unazikosa. Biblia inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. So kama unafanya vitu vinavyowaumiza wazazi, kuna heri unaikosa kutoka wazazi, alafu maisha yako yanakuwa ya kujitafuta sana, alafu unajikuta hautoboi, unamtafuta mchawi, kumbe mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo watu wabadilike tu wenyewe, wajue kwamba maisha yao yanawasubiri wenyewe. So wakiharibu ni wanaharibu maisha yao wenyewe, na hamna mtu atakayewasaidia kuwarejesha tena.
Mimi nataka tuzungumze kitu kama mchungaji na pia ni kuweke kwenye engo ya usanii kwa sababu wewe ni mwigizaji pia. Uko kwenye hii industry mmecombine na watu wengi, kuna wasanii wa mziki, kuna wachekeshaji, kuna waigizaji wa maigizo. Kwa nini wanakuwa na bifu wenyewe kwa wenyewe, wanakuwa hawana maelewano? Hata hii kwenu ipo hii ama haipo kwenu?
No, mimi nafikiri kila bifu ina sababu. Yaani ukiona mtu na mtu haelewani iko sababu katikati yake. Lakini ukija kwenye mambo ya sanaa, bifu nyingi source ni wivu. Wivu sio kazi. Wivu. Wako watu hawataki kukubali kuzidiwa. Yaani wewe ukiwa unatangaza, kuna mtangazaji mwingine, wewe ukifanya vizuri, yeye hafanyi jitihada za kufanya vizuri awe kwenye level yako, ila anakuwekea jealous wewe unayefanya vizuri, kana kwamba na wewe ufanye vibaya ili muwe sawa sawa. Kwa hiyo kwa sababu wewe huwezi kufanya vibaya, unaendelea kufanya vizuri. Na kuna watu wanafanya vizuri leo na still wako darasani, wanatafiti kwenye mitandao watu wanafanyaje vitu vizuri ili ufanye vizuri zaidi. So kuna mtu mwingine hawezi kutafiti, ila kinachotokea anakuonea wivu. So beef nyingi ni kwa sababu ya wivu, mtu hawezi kuwa kama wewe. So kama hawezi kuwa kama wewe, ndio maana utasikia watu wakwambia wewe unaloga. Kama wewe ni mdada atakwambia una bwana, mme wa mtu anakufanya ndio ujilete jeuri. Wakikuta leo umetokelezea vizuri, ni mme wa mtu anakufanya uwe hivyo. So hiyo unaitafsiri vipi? Hiyo huwezi kuitafsiri kama labda ni kitu kingine chochote, ni wivu tu kwamba wasingetamani wewe ufanye vizuri. So unapofanya vizuri wanainuka hivyo. Na wivu ni roho according to Biblia, sisi tunaamini hiyo ni roho. Yes, wivu ni roho. Sasa kama wivu ni roho, kusoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 18 kuna habari ya Sauli na Daudi pale. Biblia inasema wakati Daudi alianza kusifiwa, Wamama wanamsifu, wanaimba nyimbo za kumsifu. Sauli akapata wivu, akasema kama huyu ameshaanza kumsifu, kinachofuata atanyang'anya ufalme. Kwa hiyo kuna watu wanaonaga wivu kwa kufikiri unachukua position zao. Kwa hiyo ukiwa ofisini unafanya kazi na mabinti wenzio, ukianza kupendeza wanaanza kukea wivu kwa sababu wanajua mabwana zao wakija ofisini wanaweza kukutaka wewe wakati wao wapo. Kumbe wewe unafanya tu kazi yako, alafu hivyo vya kupendeza ni wao tu wanavitafsiri, wewe upo kwenye movement zako za kawaida. Kwa hiyo ni watu washughulike na kitu kinaitwa roho ya wivu, then watakuwa sawa sawa.
Kwa maana roho ya wivu ipo kwa kila mwanadamu.
Roho ya wivu haiko kwa kila mwanadamu, iko kwa baadhi ya watu kwa sababu ni roho, unaelewa? Roho unaweza kuikubali au roho unaweza kuikataa, unaweza kuishughulikia ikuache au ukaishi nayo, unaelewa? So kama ni roho unaishughulikia pia kiroho. Ndio sababu unaona watu, kila mtu unayemuona hapa ni amue tu ameamua kujilipua, lakini kuna kitu anaamini. Kama sio Muislamu basi Mkristo, sio Mkristo Mbudha, sio Mbudha sio Muhindu, sio Muhindu sio anaabudu ng'ombe, mbuzi, chochote anachoabudu. So kupitia hiyo imani yako ambayo kwenye hicho kitu unakiamuru, shughulikia kitu kinaitwa roho ya wivu. Iki kutoka hiyo kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu kuna vitu huwezi kwenda kuomba mtu akusaidie kwa sababu wewe unamuonea wivu na unaona nikienda nitaonekana kama nimejishusha sana nini nini, kumbe huyo mtu ana connection. Angekupatia kamoja tu kangekupaisha kutoka ulipokwenda pale, lakini sasa una wivu.
Na pengine ungempita
Exactly. Lakini kwa sababu ya roho ya wivu huwezi kwenda kumuuliza huyo mtu, na wewe unaenda unaogopa kwenda kumuuliza kwa sababu unafikiri yeye atasema ah, mbona hata hiyo idea nilimpa yeye. Kumbe kuna watu hawana hata hizo roho. Kuna mtu anaweza kusaidia na usimsikie ameisema hiyo popote. Kwa hiyo ni watu wajishughulishe vitu vilivyopo ndani yao, vikiwatoka kila mtu anafanikiwa kwenye game.
Natamani pia ulizungumzia ili kama mchungaji, yes, ndio la mwisho.
La mwisho
Unapomsaidia mtu kuna umuhimu wa yule mtu kuwa anataja shukurani zako kila muda, ni kila sehemu anapoenda basi awe anataja fulani namshukuru, namshukuru, namshukuru.
hapa unaongelea vitu viwili. Namba moja, nani anayesema hizo shukrani? Kuna vitu viwili hapa. Kuna mtu ukimsaidia inabidi yeye apite anasema sema we kwa watu ili wewe usikie vizuri uliyemsaidia. Kuna mtu ukimsaidia ni wewe unaelezea vile umemsaidia huyo mtu. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Lakini kiuhalisia mimi nikikusaidia wewe nisingetamani kusimulia kwa mtu kama nimekusaidia wewe. Umeelewa? Kwa sababu ni vitu personal. Mimi nimekusaidia wewe, umekuja nyumbani una matatizo ya kifamilia, Masanja nisaidie kiasi fulani nilipe kodi, nikasimulie ili iwe nini, na wakati mimi nimekusaidia wewe, au wewe ukawatangazie watu ili iwe nini. Kwa mimi nahisi ni jambo fulani tu ambalo ndivyo binadamu wako, na mimi nikijua wewe ili unisaidie mimi unataka usifiwe ndio unanisaidia, nasema. Umeelewa? Kwa sababu watu wana matatizo, ndio maana unasikia leo kuna watu wanawasifu watu kwenye kitu walichofanya ambacho wewe huoni hata thamani ya hicho kitu. Kwa hiyo ni kwa sababu watu wanapenda sifa. Kwa hiyo iko ya namna hiyo kwenye engo ya namna. Mimi nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa sababu maswali naona kama hayaishi.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Kwa sababu nilikuwa nataka nimpige swali la mwisho la unafiki, alafu akanikimbia.
Vipi, unahisi Watanzania, leta maiki basi.
Nice.
Unahisi Watanzania wanaweza kama wamepata kidogo mwangaza kuhusiana na ishu ya Chino Wanaman pamoja na Marioo?
Yes, kwa sababu hata maswali nilouliza yanagota huko huko, japokuwa sikuenda direct, ile ni maswali ambayo kama mchungaji ilipaswa nimuulize hivyo, sikupaswa kumnyoshea moja kwa moja. Kutokana na Watanzania wamezoea kuniita mimi ni mnafiki, kwa inabidi niende hivyo kivingine.
Kwa hiyo umeenda kimbeambea, lakini target yako ilikuwa ni ishu ya Marioo na Chino Sieti.
Ndio. Ndio, kwenye hilo Watanzania watakuwa wameelewa. Na uhakika 100% watakuwa wameelewa kitu.
Sema inabidi uolewe.
Nitaolewa inshallah. Tukafanye interview na mtu mwingine.